مبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna bi nuri alfahmi wa yudihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Chukua viatu vyake huko. Amma ba'd, inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, tunaendelea na darasa yetu ya Qur'ani kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika mwezi huu ambao Qur'ani ndio imeshuka ndani yake, kama anavyosema Mtume Muhammad.
Inatoka.
Ipi inatoka? Hayo hapo inatoka hiyo.
Watu wanaosikiliza nje wana sauti.
Aha. Hii si ndio ya nje?
Sasa wale watoa mule
Waingie ndani tu.
wakati sio nje ya hapa, wale wako kwenye mitandao, yaani wakati
Hiyo sio kazi yangu, kazi ya wale au kazi yangu mimi,
sijajua sasa
kazi ya hawa wanaokuja kuchukua.
seti.
Kila mmoja na kazi yake. Mimi kazi yangu hii. Sasa sauti itoke isitoke, mimi maadamu hapa watu wanasikia na wenye kazi yao ile pale, basi wao wachunge ile. Mimi sijasomea mambo haya. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Mungu anasema usijiingize katika usioyajua, ndio nitakurufisha zaidi. Mwenyewe naona anatengeneza, kumbe nafanya. Alafu pia ni alama za kiyama. Idha usnida al-amru ila ghairi ahli fantadhiri saa. Ukiona jambo kakabidhiwa solijua, subiri kiyama. Sasa mimi niwaingizeni kwenye kiyama. Huyu bwana na maneno yake anasema ndio ya huku. Mimi naendelea. Haya. Basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema hawakai watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa hawana wanachokifanya isipokuwa wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wayatadarasunahu bainahum, na wanadarasishana, isipokuwa nazalat alaihim sakina, huwateremkia utulivu, wa ghashiyatuhum arrahma, na huwafunika rehma ya Mungu, wa haffatuhumul malaika, na malaika huwafunika kwa mbawa zao, wa dhakarahumullahu fi man indahu, na Mungu anawataja huko aliko. Mambo mangapi hapo? Mambo manne. Maneno ya Mtume Muhammad. Hawakai watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka ni misikiti. Misikiti ndio nyumba za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huqqa ala zair an yukrima, wa huqqa ala almazuri an yukrima zairahu, wanasema hivyo. Wa huqqa, wengine wanasema wa haqa, sawa. Wa huqqa ala almazuri an yukrima zairahu, na ni haki ya mwenye kutembelewa kumkirimu aliyomtembelea. Kwa hiyo hapa sisi tumemtembelea nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi ni haki yake kutufanyia karamu, na karamu yenyewe ndio mambo hayo manne. La kwanza, anatupa utulivu.
Kila alokaa hapa ana matatizo yake, ana dhiki zake. Kuna ambao tuna madeni, kuna ambao tunaumwa, kuna ambao hatuna kazi, kuna ambao tuna dhiki mbalimbali. Lakini kwa mujarrab wa kukaa hapa tu, basi Mwenyezi Mungu anatuteremshia utulivu, matatizo na changamoto zote tulizokuwa nazo tunazisahau. Ndiyo sio? Nani kakaa hapa anakumbuka deni lake? Kama yule pale mimi namuona anadaiwa na mwenye nyumba na kuona, lakini una wasiwasi. Kuna wengi tuko hapa hatuna futari, lakini futari yetu ndio hii darasa. Tunakwenda mwisho mwisho mwa Ramadhani, mwisho wa Ramadhani, baada ya Ramadhani kuna sikukuu, na sikukuu zetu sisi lazima tupate sikukuu, ikiwemo kuwanunulia watoto viguoguo, lakini bado hatujafanya hayo na hatuna wasiwasi. Hii ndio sakina. Karamu ya kwanza anayotufanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatuletea utulivu. Sawa sawa. Cha pili, Mungu anatuteremshia rehma, wa rahmati wasi'at kulla shay, rehma yangu inakienea kila kitu. Mwenyezi Mungu aturehemu. Semeni amin. Narudia tena, Mwenyezi Mungu aturehemu. Kila ukisikia unaambiwa dua hiyo, Mungu aturehemu au fulani Mungu amrehemu, wewe piga kelele amin kwa kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu rehema ya Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Ikutoshe kwamba rehema ya Mwenyezi Mungu ndio kila kitu, hakuna atakayeingia yoyote peponi ila Mungu amfinike kwa rehema yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema hivi, lan yadkhula ahadukumul jannata hatta yataghammadahu Allahu birahmatihi, hatoingia yoyote peponi eti kwa sababu ya swala zake au saumu zake au hija na sadaka zake au na kheri zake anazozifanya mbalimbali, ila Mwenyezi Mungu amfunike kwa rehema zake. Masahaba radhiallahu anhu wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala anta ya Rasulullah, basi hata wewe hutoingia peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu, wala ana, hata mimi sitoingia peponi kwa utume wangu, hata yataghammadani Allahu birahmati, mpaka Mwenyezi Mungu naye anifunike kwa rehema zake. Huyo Mungu aturehemu ili tupate pepo. Kwa hiyo hicho ni cha pili. Cha tatu, hafatuhumul malaika, malaika wanatufunika kwa mbawa zao, ishara ya kwamba wameridhishwa na kitendo tunachokifanya na wanatuombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa, hiyo ni zawadi. Cha nne, wadhakarahumullahu fi man indahu, na Mwenyezi Mungu atawataja huko kwa waliokuwa nao, inda almala'il a'la. Hakuna kitu kama kutajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote nasema hakuna mtu asiyependa kutajwa, kila mmoja anapenda atajwe. Anakaa Msasani, lakini anapenda kujua watu wa Magomeni wanamzungumzaje. Nao ni watu tu. Kuna mwingine utamuona hasa hujipendekeza pendekeza, ataka jidai kutuma salamu katika vipindi vya salamu redioni, eti anamsalimia fulani bin fulani, ndugu yangu alikuwa Mwanza, ndugu yangu alikuwa Simiyu, wakati hao hata wasikii ile redio. Ukichunguza ndani yake, yeye ndo anatakiwa asikike, fulani katuma salamu. Ndio maana utakuta kuna watumaji salamu bora wana majina yao. Yote ile kutafuta nini? Kutajwa. Sasa kutajwa na binadamu si lolote, si chochote, Wala dhikrullahi akbar, kutajwa na Mwenyezi Mungu ndio kikubwa. Tuombeni kutajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na Mwenyezi Mungu akikutaja hakuna ambacho kitaacha kukutaja. Kama vile Mwenyezi Mungu akikupenda hakuna atakayekuchukia. Tuombe Mwenyezi Mungu atutaje. Nimeanza na hadithi hiyo leo ili tujue tunafanya nini hapa. Sawa sawa. Alafu na wewe ukamwambie mwenzio mu'taqidan, hali ya kuwa unaitakidi hayo. Bwana, kitu gani kinachokuzuia usiingie darasani na Ramadhani inaisha hii? Kisha hatukai sana pale, ni dakika zetu zimezidi 60. Dakika zetu chache tu tunakaa hapa. Kwa hiyo ndani ya masaa 24 aliyotupa Mwenyezi Mungu kutoa dakika 60 tu umwambie mwenzio Ramadhani inaisha. Wengi walipenda Ramadhani hii pia wawepo. Kuna walioitaka hawakuigusa kabisa, kuna walioianza hawakufika nayo kati, kuna waliofika nayo kati hawatofika nayo mwisho. Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuimalize. Mara nyingi nasema Ramadhani ni nafha min nafahati rabbania, ni zawadi miongoni mwa zawadi anazotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuzifanyie kazi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na utume wake alijaliwa kufunga Ramadhani 9 tu. Ramadhani 9 tu. Mimi nimeanza kufunga Ramadhani mwaka 1981. Haya, piga hesabu 81 mpaka 2020 na Ramadhani ngapi? 40. Sijui kama zipo.
Ongeza mbili.
Ongeza mbili, jumla 42. Na Ramadhani yani hii 42. Lakini kuna watu naona na Ramadhani 70 hapa, 90. Lakini ukizichunguza sana zote zinaning'inia, muallaqatun baina samai wal ardh. Mbinguni hazipo, ardhini zishaondoka, zina hengi hengi. Mwenyezi Mungu azikubali saumu zetu. Mmoja katika wanachuoni ni Muhammad ibn Sirin anasema maneno haya: rubballahu yaftahu laka abwaba al-ibada wala yaftahu laka abwaba al-qabuli. Inawezekana Mwenyezi Mungu akakufungulia mlango wa kumwabudu ukawa mwepesi wa kufanya ibada, lakini akakufungia mlango wa kukubali ibada yako. Mmenielewa sio? Inawezekana Allahu Jalla Jalalu akakufungulia mlango wa kufanya Ramadhani zote unazo, swala zote ukosi, lakini kukubali ndio mashaka. Mwenyezi Mungu atujalie kumwabudu na kutukubalia ibada zetu. Ndio pale tunapoambiwa fa idha farakta fansab, ukimaliza ibada yoyote kaa umuombe Mungu aikubali, tusiwe na haraka. Juzi nimeswali pahala, nimealikwa futari, nikaswali msikiti mmoja, siutaji, lakini msikitini, swala ya magharibi. Baada ya magharibi kuswali, kinachofuata ni baada ya magharibi mwezi wa Ramadhani kinafuata kitu gani? Ah, jamani hamjui? Mbona mnajibabaisha? Baada ya kuswali magharibi ndani ya mwezi wa Ramadhani kinafuata kitu gani? Kinafuata kula. Unafuata? Kwa sababu mara nyingi tunaswali tushafuturu. Mswalini Mtume Muhammad. Au tunaswali kabla ya kufuturu. Tukisikia adhana tu tunafanyaje? Tunafuturu. Futari ni kile cha kwanza unachokitia mdomoni ndio kinaitwa nini? Ile miogo, magimbi, choroko, vipopoo, vibibi, kile sasa chakula. Tumswalie Mtume Muhammad. Hiyo anaosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yoyote mwenye kumfunguza mwenye kufunga atapata malipo yake pasi na yule aliofunga aliofunguzwa kupungua chochote katika malipo yake. Ni kile cha kwanza unachomtia mwenzio mdomoni mara tu baada ya jua kuzama aliposikia adhana, ndio ile man fattara saiman au man aftara saiman falahu ajruhu min ghairi an yankusa min ajrihi shay'un.
Maneno ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote mwenye kumfunguza aliyefunga, yani mtu aliobahatika kumtia tembe ya mwanzo, kama ni maji au tende au chochote, mwenzio kafunga mchana kutwa, adhana ukampa tende au ukampa biskuti au ukampa maji, wewe utapata malipo yake pasi na yeye kupungua chochote. Ile ndio inaitwa nini? Breakfast kizungu, labda tuseme hivyo break, maanake ilikuwa tumefast, sasa tuna break. Tulikuwa tumefunga, tunafungua. Kwa hiyo baada ya adhana ya magharibi tunafanyaje? Tunafuturu, alafu tunasuuza na kusukutua midomo yetu, tunaswali magharibi. Baada ya magharibi ndio tunakwenda kula, tayari tusha, si mnanielewa vizuri? Ile ya nyumbani ile sio futari, futari hii sawa. Kule sasa tunaenda kuonyesha inaitwa mambo ya management,
Namba 4.
sawa. Sasa narudi pale katika kichwa changu, tumeswali magharibi msikiti fulani. Kwanza hiyo spidi ya huyo imamu, bismillahirrahmanirrahim, basi ile dhalini hajamaliza imamu, amin, wamepishana na imamu spidi, hakusoma sura isipokuwa qul a'udhu birabbin nasi na inna a'tainaka. Alivyotoa salamu tukapiga dua Fatiha. Kwa kweli niliudhika na sikumuacha yule bwana, akamwambia njoo. Maana ya imamu ni kuwaongoza watu, unachofanya sicho. Mursalin, unafanya hivyo hapo
Hatuna taratibu hizo.
ya jamaa? Maanake imeonekana kabisa kwamba watu hawa akili yao ipo kwenye nini? Hata ile swala yenyewe haikuswihi kwa sababu akili ziko,
Ni iftari.
concentration yao ilikuwa katika miogo na milango. Wakati tunaingia msikitini ilikuwa mikubwa, tulivyotoka ilikuwa midogo. Unajua maana yake nini? Tuligombania kutoka pale, vibega wanakimbilia nini? Kula. Waislamu sisi sio umma wa kula, Sisi tunakula ili tuishi, hatuishi ili tule. Msalie Mtume Muhammad. Tunakula ili tufanye tuishi. Muislamu haishi ili ale. Kuna watu wanaishi ili la, Muislamu anakula ili, ndio maana Mtume anasema luqaimat yuqimna bihi sulbahu, sawa Ma mala ibnu adama wi'aa shar min batni, hadithun sahihun, hadithi sahihi. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hajajaza mwanadamu chombo kibaya zaidi ya kulijaza tumbo lake. Sikujaza begi wala jumu. Unajua jumu? Jumu manake kapu. Jaza gunia, we jaza utakavyojaza. Gunia likijazwa linaitwa rumbesa, Basi jaza utakavyojaza, jaza gari, jaza msikiti, hujakosea. Lakini ukijaza tumbo ushakosea.
Mashaka.
Ma mala ibnu adama wi'aa shar min batni, mwanadamu hajajazapo chombo kibaya zaidi ya kujaza tumbo lake. Akasema fa in kana la budda minhu fathulu luqaimatun yuqimna bihi sulba. Ali angalau yani akasema vinamtosha mwanadamu vitonge luqaimati, tasghiri, sio luqumati, luqaimati. Nilisema siku moja hapa, kuna katika grama za lugha ya Kiarabu kuna kitu kinaitwa tasghir na uzani wake ni fuail. Kwa hiyo luqaimat, vijitonge, asimamishe kwa vitonge hivyo mgongo wake, yani aweze kusurvive, ndo maana yake.
Na akitaka kula ile ashibe, asilijaze tumbo lote, aligawe tumbo lake thuluthi ngapi? Tatu. Fathuluthun li ta'amin wa thuluthun li sharabin wa thuluthun li nafasin. Thuluthi moja atie chakula, ya pili maji, ya tatu apumue. Sisi sasa maal asafi shadid, thuluthi zote tatu tunatia muogo, maji hatujui tutayatia wapi, na kupumua ndio tumuona mtu juu juu. Nini huyo? Sio kakimbia, kala huyo,
Sitolewa swali.
hana isha huyo, hana tarawih. Hapana, sawa. Kwa hiyo mabwana, baada ya salamu tu tumetimka, sio vizuri. Nilikuwa nachozungumzia, inawezekana Mwenyezi Mungu akaufungua mlango wa kumwabudu kwako, lakini ikawa hajaufungua mlango wa kuikubali ibada yako. Tufanyeje? Baada ya kuabudu, kaa umuombe Mungu aikubali ibada yako, usikimbie. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma anta salam wa minka salam. Umeelewa? Tunajua zile dua hizo. Na maimamu mara nyingi wanakosea, akishatoa salamu tu anakimbia subhanallah. Kabla subhanallah kuna vitu vinaingia, sawa? Na ndio maana misikiti ya zamani ilikuwa inaandikwa tunafanyaje, kisha tunatokea katika zile tasbihi 33, hamdala 33 na takbiri 33. Hii mizigo hii tumeelewana vizuri eh? Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Nimeamua kuyasema hayo ili tuanze darasa yetu fupi ya leo. Haya, leo tunamalizia hitamu ya kile kisa cha watu wa Antakia, watu wa Antokio, ni Palestina huko eh? Haya. Aya ya mwisho tuliomalizia jana inasemaje? Ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi waja'alani. Kayasema maneno hayo yule mtu baada ya kuwa yuko wapi? Peponi. Qila dukhulul janna, Mungu alisema, akaambiwa yule mtu ingia peponi. Alivyoingia peponi, yeye akasema natamani watu wangu walionipiga wakaniua, baada ya kuwa niliwalingania wakakataa kuchukua dawa yangu, natamani watu wale wangejua alivyonisamehe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akanifanya mimi miongoni mwa waheshimiwa. Sawa sawa. Ikawa yule bwana kamaliza lile neno lake, wama alaina illa albalaghu mubin, lakini ikawa bado anawasikitikia waliokuwa hai. Sijui mnanielewa vizuri. Wakati wa uhai wake aliwalingania, wakakataa dawa yake, wakampiga, wakamsulubu, wakamuua. Mwenyezi Mungu jazaa yake yule mtu akamtia peponi, lakini yuko peponi hakucheka, bado alikuwa akiendelea kufanya kuwasikitikia wale watu kwamba la, sio kwamba wameniua saizi yao, la, bado yuko peponi anawasikitikia. Na hii ndiyo hali ya kila maiti aliyokufa katika hali ya wema. Msalimu Mtume Muhammad. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, uhai wangu ni kheri kwenu. Yani muda wa kuwa niko hai, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema uhai wangu huu kwenu nyinyi ni kheri, nitakuwa naendelea kuwafundisha, naendelea kuwapa dawa, kuwalingania, kuwaonya, kuwasawazisha. Lazima katika ulimwengu umpate mtu huyo anayeweza kukurekebisha.
Sio umpate mtu anayeweza kukusifia tu, mtangulize mtu anayeweza kukurekebisha, kukunyoshea kidole, unavyofanya sivyo, fanya hivi. Binadamu wengi wanakataa, wanaogopa, hawapendi kurekebishwa na kulaumiwa. Nini bwana, unanifatafata, unajifanya unajua. La, sharti na ni bora. Tumesema hapa juzi maneno ya Dr. Muhammad Khalid Tawfiq, anasema yajibu an yakuna hunaka shakhsan ala al-aqalli tamshi ilayhi hinama la ta'lamu aina tadhhabu, lazima uwe na mtu japo kwa uchache unamuelekea siku ile ambayo umeamka hujui unaelekea wapi, manake uwe na marejeo yako. Mmenielewa vizuri? Mmenipata? Lazima umpate mtu wa kukuhazahaza kwamba bwana, unavyokwenda sivyo, unavyoelekea sivyo, ulivovaa sivyo. Mchague mtu huyo umpate duniani, mtu anayekurekebisha kula, anayekurekebisha kuvaa, anayekurekebisha kutembea. La tamshi ala al-ardi marahan inna ankara al-aswati la sautu al-hamir. Usimkose huyo. Sawa. Siku moja niliwahi kumuuliza shekhe wangu Sheikh Muhammad bin Ayub rahimahullahu ta'ala, Mungu amrehemu. Baada ya kufa mtu mmoja, mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Nyenye. Mzee nimekwenda kule Tamta, nimemkuta Sheikh Muhammad Ayub ana swahiba zake wengi na akiwemo huyo Bwana Nyenye, Mungu amrehemu. Siku aliyokufa huyu nilimuona Sheikh Muhammad Ayub chozi likimtoka, chozi kabisa, mtu mzima. Kabla ya hapo sikuwahi kumuonapo akilia kumwaga chozi, na tena niliwahi kumuona yuko kinyume kabisa na mtu akifa kisha yeye kusikitika. Alikuja siku moja mtu mmoja asubuhi analia, shekhe yuko ndani hajatoka bado. Yule mtu analia analia kwa kwikwi kabisa ile, unajua ile kwikwi ya mtu mzima ile, mpaka shekhe akatoka. Akamuuliza, nini bwana, mbona unalia sana? Nini umesubiwa na kitu gani, mbona unalia? Akasema, shekhe, nasikitika mwanangu amekufa. Akaambia, ah, basi mimi nilikuwa najua umekufa wewe. Kilio hicho amekufa mwanao. Je, ungekufa wewe ungeliaje? Msalim Mtume Muhammad. Alikuwa hivyo Sheikh Muhammad Ayub. Kama shekhe, nimefiwa, ndio sasa ambaye ndio ufiwe ulie. Mimi najua umekufa wewe bwana. Sasa tulimzoea kutokana na takwa na nafasi yake, mtu wa namna hiyo hasutushwi na chochote, si kifo wala maradhi. Kila kitu anakirudisha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi ma a'ta walillahi ma qabada, ni cha Mwenyezi Mungu alichokitoa na ni chake Mungu alichokichukua. Kwa hiyo akipata anashukuru, akikosa anasubiri. Alikuwa namna hiyo, kama anavyosema Mtume Muhammad, ajaban li amri almu'mini inna amrahu kullahu khair, ajabu ya jambo la muumini, mambo yake yote ni kheri. Akifurahi shukuru, na akihuzunishwa anafanyaje? Msubiri. Sasa siku aliyokufa mzee Nyenye nimemwona rahimahullah bwana mkubwa akilia, nikamsubiri siku ya kwanza, ya pili, kama wiki hivi kakaa vizuri, na mimi nilikuwa napenda kujipenyeza penyeza kuongea naye. Sawa, mwenyewe alikuwa akiniita Walidi Mzaramo. Nikasogea, unasemaje bwana? Nikamwambia bwana, mimi nataka kukuuliza, umri nilokaa na wewe hapa sikuona unalia, lakini siku aliyokufa Nyenye nilikuona umelia. Akalia tena, akatoa kitambaa chake akafuta machozi, akanambia, unajua kwa nini nimemlilia Nyenye? Ni mtu pekee aliyobaki wakati ule mwenye uwezo wa kunionyesha mie kidole, we Muhammad unavyofanya hivi sivyo.
Mliobaki wote nyinyi, hakuna anayeweza kunionyesha kidole mimi ila mimi nakuonyesha nyie kidole. Kwa hiyo nimekosa sehemu ya juu. Mswalie Mtume Muhammad. Na wewe jitahidi katika maisha yako umchague, umpate mtu mwenye kumwamini thika, ambaye yeye anaweza kuambia hivyo na ufanya sivyo. Usihamaki. Na si lazima awe mkubwa. Inawezekana wewe mkubwa kiumri kuliko yeye, lakini dika yake, hikma zake, busara alizojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nafasi yake uikiri, kwa sababu watu hatufanani. Sisi tuna kawaida kuchukuliana poa, sawa sawa, kwamba hapana, inawezekana wewe ukawa mkubwa kwa kila kitu kwake, lakini mwenzio ana khuta, kuna kitu kinaitwa nini, anao uoni, anakwambia hivi unavyofanya sivyo, kubali. Ndio sifa ya waumini. Basi hata mkiwa wawili mmelingana sawa. Wal asri innal insana illa alladhina amanu watawasau, mona, watawasau bilhaqi watawasau. Ufikie pahala unawe mtu unahusiana naye haki na kusubiri, sio mnapwaga tu. Umpate mtu ambaye anakuwa na nafasi ya breki na clutch kwako, sio wote accelerator tu, sio? Mnanielewa? Lazima apatikane mtu anakuzuia, ngoja, sallu ala nabi. Tumeelewa na? Katika maisha yangu na rafiki yangu simtaji jina kwa sababu hizi zinakwenda mbali. Kishawahi kuja siku moja kanitafuta sana, akanipata, niko Shafidi maskani hapo. Akaambia nataka tu sehemu wawili tu tukae. Ehe, natakaje bwana? Tukaingia kwenye gari yangu. Akaniambia, Walidi, unamjua mtu anaweza kuua watu? Umeona swali lenyewe? Nikamtizama macho yake mekundu, ana mishipa imesimama, ana hasira. Akanifuata mimi nimtafutie watu wanaoweza kuua. Nikajua huyo keshafikwa huyo. Nikamwambia ngoja ngoja bwana. Unasemaje? Bwana usinicheleweshe, unajua wanaoua watu? Nikaambia mimi naua. Mimi na bwana usinichezee bwana, wewe shekhe bwana. Nikamwambia kwa nafasi yangu ya kishehe na kuomba kwanza katawadhe. Nenda kafanyaje? Nenda katawadhe alafu uje hapa tuongee. Akataka kubisha, anambia twende. Nikaja naye akatawadha. Tukakaa naye kwenye gari. Sio yule, sio maneno ya Mtume Muhammad. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasira, ghadhabu, zinatokana na moto na shetani, na dawa ya moto ni maji. Maneno sahihi ya Mtume, usidharau. Siku mkeo akikuudhi, rafiki yako akikuudhi, we kimbilia kutawadha. Na wakati mwingine koga kabisa. Mimi mwenzenu huwa naoga kabisa, nafungulia bomba nakaa, nikitoka kule sina hasira kipande wala katiti. Tumeelewana vizuri? Sasa lazima umpate mtu anayeweza kukuhazahaza kwa nafasi yake. Huyo mtu alokuja hapo kwangu mimi alikuwa na pesa, mimi sizipati, na wakati mwingine mimi ndio nilikuwa nampiga mizinga. Bwana mzee, leo nimekufa, ananihui. Lakini siku hiyo nikamwambia, nimemwambia mimi naua watu. Akaingia moja kwa moja katika kishimo. Walidi bwana wewe shekhe. Nikamwambia hapo ndipo nataka kwa nafasi yangu ya ushehe, twende ukatawadhe. Ushehe si ndio na siri za kutawadha? Nyie wote hapa mna hasira, mnakasirika, eh? Dawa yenu maji tu. Ukiudhiwa nenda katawadhe. Tawadha, koga, kunywa maji, hasira zinaondoka. Usimdharau Mtume Muhammad. Tunarudi kule, hayati khairul lakum wa mamati. Mtume anasema uhai wangu ni kheri kwenu na kifo changu pia ni kheri kwenu. Maneno ya nani hapa? Mtume Muhammad. Uhai wake ni kheri kwetu ni nini? Aliweza kutuonya, akatufundisha, akaturekebisha, akatuelekeza, akatuokoa. Kunna ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Sawa, tulikuwa wote tunaingia motoni kwa ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatufyatua tukaingia motoni. Vipi kifo chake ni kheri kwetu? Naam, kwa sababu matendo yetu yote kabla hayaja kwenda popote yanapitishwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kila unachokifanya, sisi tumekaa hapa, Mtume anaonyeshwa wale pale Walidi na wazee wake na ndugu zake na rafiki zake na wakubwa zake wako kichangani wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, waone. Anasema Mtume Muhammad, nikiona kheri mnazozifanya mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nikiona mabaya namwambia Mungu asamehe. Hayati khairul lakum wa mamati, basi na watu wa kheri wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema waoneni haya wale ambao hamwezi kujificha mbele ya macho yao. Naisoma hadithi Kiswahili ili tuwai darasa hapa tumalizie. Waoneni haya wale ambao hamwezi kujificha katika macho yao. Wakamuuliza ni wakina nani? Akasema wazee wenu waliotangulia mbele ya haki, mashehe zenu, baba zenu, mama zenu, wajomba zenu, wanaona kila mnachokifanya. Basi kama humuogopi Mwenyezi Mungu, nafasi ile ile ulikuwa ukimwogopa babako wakati uko hai na sasa yuko kaburini, muone hai, unachokifanya anakiona na anasikitika sana, unamsikitisha ukiharibu, na ukifanya vizuri unamfurahisha sana. Tuwafurahishe wazee wetu, si mnanielewa vizuri eh? Mnanielewa vizuri? Huwa unafika pahala unakwenda mbali, unachukua basi hivi au Uber au Bolt au bodaboda, mwenyewe unaenda kujificha mbali, ujifichi. Kila unachokifanya anakuona mzee, mama, shekhe wako. Mtume anasema istahi, waoneni haya basi wale, wacheni kujificha. Mnanielewa ndugu zangu? Ushahidi tunaopata hapa, qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin. Asikitika, anawasikitikia, maana yake anawaombea Mungu, ya Rabbi, pamoja na hayo yote bado wasamehe wale, wasamehe, wamenipiga mpaka wakaniua kwa sababu ya kuwatakia kheri, wasamehe. Sheikh Rajab, unaelewa vizuri? Uislamu ndio unatueleza hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye ana khiari yake. Inawezekana wakakuombea Mungu akakusikitikia ili Mwenyezi Mungu akusamehe, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu si dhalim, yeye hafanyi adhulumu, na kila mmoja humlipa. Tizama malipo walioyapata wale. Sasa ndio aya yetu ya leo. Inasemaje? Wama anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas samai wama kunna munzilin. Anasema wama anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin, yani wama anzalna min jundin ala qaumihi min ba'dihi. Ingekuwa sio Qur'ani tungepeleka mbele nyuma mbele nyuma hiyo. Sawa? Tafsiri yake Mwenyezi Mungu anasema na wala hatujateremsha kuwateremshia watu wake baada ya yeye kufa kwake jeshi minasamai, kutoka mbinguni, ili wapate kuwaangamiza. Maanake Mwenyezi Mungu anasema hatukuwa na haja ya kuleta jeshi zima la kuwaangamiza wale wapumbavu waliomuua mtu alikuwa akiwaongoza na kuwaambia maneno ya kheri. Sisi wama anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas samai, yani hatujawateremshia jeshi kubwa baada yake yeye kutoka mbinguni ili wawaangamize. Wama kunna munzilin, na wala hatukuwa wenye kuteremsha yoyote ili yapate kuwaangamiza. Yani tuliwaangamiza kirahisi kabisa, hatukuleta jeshi. Mwenyezi Mungu ana jeshi, walillahi junudu samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu ana majeshi ya mbinguni na basi anasema hawa watu hawa wa Antakia, sisi tulivyotaka kuwaangamiza hatukuwaletea jeshi, eti lije jeshi kamili na silaha na nini kwa ajili ya wale watu wachache tu. Inkanat, haikuwa adhabu yao, inkanat, haikuwa adhabu yao iliyoangamiza illa sayhatan, isipokuwa ukelele wahidatan, mmoja tu aliopiga Jibril.
Jibril alipiga ukelele huko huko alipo, hakuja wala hakuja malaika wala jeshi lolote, alipiga ukelele mmoja tu. Inkanat, yani haikuwa adhabu yao wale illa sayhatan, isipokuwa ukelele wahidatan, na hiyo ni taukidi ukelele mmoja tu, haukuwa ukelele miwili mitatu. Mungu mwenyewe ndo anaujua ukelele huo. Fa idha hum khamidun, ghafla wao wakawa ni wenye kuzimika, walizimwa kwa sauti. Sauti ndio iliwaua. Nini? Hapa kuna somo kubwa, muda hatuna, kuhusu hizi nini aswat, sauti hazifanani. Kuna sauti ukiisikia inakupa uhai, na kuna sauti ukiisikia inakutia maradhi. Kuna sauti ukiisikia unapata afya, kuna sauti ukiisikia unakufa. Sauti nini? Hawa waliuliwa na nini? Sauti. Mwenyezi Mungu ana anwaul adhab. Wengine aliwaua kwa upepo, wengine kwa maji, wengine kwa moto, wengine alipindua miji yao juu chini, kichwa juu. Hawa aliwapigia Jibril, kaambia haya, fanya kazi yako. Sasa sijui alisema wewe au alisema kufeni, lakini kilichowaua swaiha, ukelele mmoja tena wahida. In kanat, maana ilikuwa kazi ndogo tu, hatukujipanga, likaja jeshi na vifaru na mafarasi na swaihatan wahida, ukelele mmoja tu aliopiga Jibril. Fa idha hum khamidun, ghafla wakawa ni wenye kuzimika. Khamidun maanake ukiwa hai unawaka, sio? Kwa hiyo khamidun, Mwenyezi Mungu hapa amewafananisha na kijinga cha moto kikazimika kwa ukelele, wote wakafa. Sawa. Ay in kanat ay ayil akhdhatu awil uquba illa sayha wahida. Wa qawluhu wahida tawkidun likauni al-amri hayyinan inda Allah. Sawa eh? Na aliposema fa idhahum khamidun, ghafla wamezimika, ni kuonyesha maana hawakufa kwa tabu, yani hawakufa kwa muda mrefu, kama unavyozima mshumaa wamekwisha. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ishara ila sur'ati al-maut. Ya hasaratan ala liibadi, Mwenyezi Mungu anasema hasara iliyoje juu ya waja wa Mwenyezi Mungu. Angalia Mwenyezi Mungu na huruma yake, watu wanamuudhi, wanamkera, wanamkasirisha, bado anawaita nani? Ibadi. Anawaita nani? Waja. Wewe mtu akikuudhi na jina unambadilisha pale pale, punda wewe. He, huyu kwa kukanyaga tu ambaye punda Maje Mwenyezi Mungu bwana, huyo ndio Mungu. Hawa wanaharibu watu, lakini anawaita ya hasratan ala al-ibad. Kule qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Anaambia Mtume Muhammad, Muhammad waambie, enyi waja wangu mlioharibu mno na mkamwasi Mwenyezi Mungu, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma ya Mungu. Rudini kwa Mungu, mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu anasamehe madhambi yote. Inna Allaha yaghfiru dhunuba. Umeona hiyo jamia eh? Inna Allaha, tena katumia Allaha, inna Allaha. Watu wa tafsiri wanakuambia inapokuja lafdhul jalala Allah, ujue hapo Mwenyezi Mungu yuko serious. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Mwenyezi Mungu anasamehe. Qul ya ibadi, hapa ya hasaratan ala ibadi, kuonyesha huruma ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana huruma sana, bado anawataka na kuwaita waja wake, hajawatoa katika uja wake. Sio mimi na wewe kila siku tunabadilishana mdomo wangu na wako ushawatukana watu kwa majina mbalimbali. Kuna tuliowaita washenzi Kule tulioita mbwa, kuna tunaoita mabwege. Mimi nitakaa na wapumbavu mimi, unasikia mtu, mimi nitakaa na wapumbavu. Mwenyewe anaona raha kabisa kusema hivyo. Usiniletee ujinga mimi. Maneno gani hayo bwana? Mdiriki mwenzio ukiona kakosea. A'dhir akhaka ila 70 marra, msamehe ndugu yako mpaka mara 70 na zaidi. Yani kila anapofanya mwenzio kosa, wewe usimtie makosani, mpe msamaha, mwambie kafanya hivi huenda kwa sababu kadhaa, huenda kwa sababu kadhaa. Hizo huenda ziwe hata 70 na zaidi, sio mara moja tu afai tena nyoko, nyoko kabisa wewe. Hiki vipi? Sawa, Mwenyezi Mungu atubariki. Anasema ya hasaratan ala libadi ma yatihim min rasulin, hawajii mtume wa aina yoyote, illa kanu bihi yastahziun, isipokuwa wawe kwake yeye ni wenye kumfanyia mzaha. Yani kila mtume anaoletwa wanamfanyia mzaha tu. Sawa. Alam yarau, je, hawaoni? Kam ahlakna qablahum min alquruni, ni nyumati ngapi kabla yao tuliziangamiza. Annahum ilaihim la yarjiun, hawarejei kwao kwa kusoma, yani hawarejei kwa hawa tulioangamiza. Sasa hii yetu hii tunaambiwa sisi tumekisoma kisa cha watu wa Antakia na upasito na ujeuri wao, kilichowakuta ni nini? Ni kuangamizwa kwa ukelele huu. Sasa tunageukiwa sisi. Alam yarau, hivi hatuoni? Kam ahlakna qablahum min alquruni, tumeziangamiza karne ngapi kabla yao. Annahum ilaihim la yarjiun, hamrejei kwao kwa mafundisho. Historia inatakiwa urudi kwa usomeshwe na nini? Historia kwamba ilitokea hivi ikawa hivi, hujifunzi na historia hiyo. Hii inarudi wapi? Kwetu. Ndio tunapata, tunaambiwa afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, hivi hawazingatii watu Qur'ani inayosomwa mwezi wa Ramadhani wote wanaisikia, watu hawaizingatii. Am ala qulubin aqfaluha, au nyoyo zimefungwa na makufuli yake. Mwenyezi Mungu afungue makufuli ya nyoyo zetu. Tunaposikia habari hizi tusione burudani ni visa vya pauko pakawa, bali ni habari zilizotokea hapa hapa ulimwenguni kabla sisi hatujaja, tuwaidhike nazo. Semeni inshallah. Sawa eh? Hakuna kusema kama walivyosema waliosema, waqalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahru. Wenzetu walisema hivyo, hapa duniani tumekuja tu tunaishi, tutakufa, tunaishi. Basi kifika wakati mtu atakufa hapa Dar es Salaam, alafu atazaliwa tena Kondoa. Akifa Kondoa atazaliwa Nairobi. Hapana, ukifa ndio umeondoka, urudi tena, unasubiri hesabu tu, kama anavyomaliza Mwenyezi Mungu katika aya yetu ya leo, wa in kullun, ndio Ngoja niongeze macho. Wa in kullun lamma jami'un ladaina muhdharun. Unajua Qur'ani inakwenda hivi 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 Wa in kullun lamma jami'un ladaina muhdharun, na hapana viumbe wowote ila watahudhurishwa mbele yetu. Hakuna kiumbe wa aina yoyote isipokuwa ataletwa mbele yetu. Mwenyezi Mungu anasema yoyote unayemuona anatembea hivi sasa, mwisho wake atarudi kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kule ndio mwisho wa maringo, mwisho wa pose. Sawa. Mshairi mmoja anasema walau anna idha mutna turikna lakana almautu rahata kulli hayy walakinna idha mitna bu'ithna wa nus'alu ba'dahu an kulli shay. Anasema lau sisi ingekuwa tukifa tunaachwa hakuna lolote, basi angekuwa kifo ndio Ndio starehe ya kila aliyokuwa hai. Ingekuwa starehe yake nini? Ni kifo. Lau ingekuwa baada ya kufa hakuna chochote, ndo basi mchezo umefanya umekwisha. Ingekuwa hakuna starehe bora duniani zaidi ya nini? Ya kufa. Kwa sababu kila mmoja angeona matatizo duniani, angetafuta madonge yake akajiulia mbali, akaenda kwenye starehe ya kifo. Kama vile mtu anavyoamua anapoamka na stress nyingi, anachukua chupa la whisky anakunywa. Nani hapo bado anaendelea kulewa mpaka leo? Bado mpaka leo unalewa? Saidna Umar aliwahi kumlingania mtu radhiallahu anhu mlevi, akaambia wacha kulewa we. Yule bwana akaambia mimi nataka kuacha kulewa, lakini naona kama vile kuja huko katika Uislamu ushamba ushamba hivi. Yaani kutolewa kwa itikadi yake ndio nini?
Ndio shamba.
Ndio ushamba. Na wako mpaka watu leo anavuta sigara eti anaona kutovuta sigara ndio ushamba. Analewa anaona kutolewa ndio ushamba, bali kulewa ndio umjini, ndio hum. Analewa huyo, anafanya mambo mengi, yani ndio. Sasa huyu bwana anamwambia Saidna Umar radhiallahu anhu, mimi nataka kuja huko katika Uislamu, lakini naona kama vile nitajichelewesha ushamba ushamba. Saidna Umar radhiallahu anhu akamuuliza, kwani hujui kama nilikuwa nalewa zamani? Sikuwa nalewa, lakini sasa silewi tena. Kwa hiyo nani mshamba hapa? Kubaki kule kule na kutoka kule ulipokuwa, ushamba ni nini?
Baki.
Si mnaelewa? Hivi kuna watu mpaka leo wanatembea suruali zao wameshusha huku chini, fashion ya kizamani kabisa, tulishusha zamani, wewe unashusha leo, si ndio ushamba wenyewe? Si mnaelewa? Si mnaelewa vizuri? Kuna mtu anatembea macheni macheni kabisa, tulivaa cheni zamani huko, ushamba ule. Sasa fashion yetu sasa hivi hii. Kwa hiyo bado mpaka leo unalewa. Unatoboa toboa masikio, mtoto wa kiume mzuri kabisa, bahati mbaya umefanana na bi mkubwa, mwenyewe unatoboa. Hii nini bwana? Toka huko. Ushamba wa nini huo? Si mnanielewa vizuri? Na unaona bwana, sasa hivi wanasuka watu katoga, mtoto wa kiume katoboa hapa ta. Na hata akiongea anajirambaramba midomo. Wewe wenzio anapenda hivyo kulambalamba midomo. Aha. Chini mambo haya. Tumeelewana vizuri? Huyu bwana anasema lau ingekuwa tukifa tunaachwa, basi ingekuwa hakuna raha zaidi ya nini? Ya kifo. Kwa sababu yakikuzidi mambo stress sijui nini, unajiulia mbali, unaenda kustarehe kwa starehe ya nini? Lakini hapana, hapana, hapana. Tukifa tutafufuliwa. Walakinna idha mitna bu'ithna, lakini tunapokufa kinachofuata ni, na tunapofufuliwa, wanusalu an kulli shay'in, tutaulizwa kila kitu. Thumma latusalunna yawmaidhin anin na'im. Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Ndio wa in kullu lamma jami'un ladaina muhdharun wa ma alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa afwa minkum. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqi kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahza bil khairi wa nukhfa kulla shar. Rabbana